Alihona gwembaga giki.
Jina langu ni Edward Makwaia, chifu wa Busiya. Busiya iko Shinyanga, ikulu yetu iko Ukenyenge kule Kishapu. Kila mwaka tunafanya tamasha letu la Sanjo ya Busiya au 77 Fest. Wiki ya kwanza ya Julai tunategemea kuwa tumelizindua kati ya tarehe 5 au tarehe 4, na kilele chake ni tarehe 7, kwa sababu kila mwaka tunaboresha. Itakuwa na fursa nyingi sana za watu kukutana na watu wenye kutoa huduma au bidhaa. Tunataka tuwakutanishe watu wetu katika maeneo yote, kuanzia pale kwenye tamasha ambalo tunapata watu zaidi ya 40,000. Mwaka huu inawezekana hata ikazidi, manake tukipata mwamsho zaidi. Tumeanza mwaka 2011. Mwaka huu tuna uhakika wa kuwa na maonyesho ya utengenezaji wa chakula. Watu wataweza kupata chakula, hata kununua chakula au kufadhiliwa kula chakula cha asilia. Ukiangalia vyakula vyetu vilivyo vile ni vitamu sana. Hii ni fursa ambayo tutaonyesha ulimwengu siku za mbele. Tunategemea hivi vyakula vinaweza vikaingia na kuuzwa kimataifa. Wakina mama pale wanatengeneza vyakula, wanatumia mbinu za kiasilia kabisa. Pia kutakuwa na zile ngoma za siku zote, ila wale wadimi wale ambao ni kama nembo ya ngoma zile tunazotoa kule kwetu nzuri sana. Wadimi ni wacheza ngoma ambao wanacheza wakiwa wanachunga ng'ombe zao, na pia hawa wanafanya na michezo ya fimbo. Kitu kingine tutakachokuwa nacho, tutakuwa na mavazi asilia. Kuna vitu vingine ambavyo vitakuwepo ni masuala ya tiba mbadala, ni sayansi yetu ya zamani na ambayo inaonyesha kabisa kwamba hivi tuna uwezo wa kufanya mambo ya kusaidia watu. Tutakuwa kwenye social media ambayo vitu kama YouTube tayari tunashirikiana vizuri na wenzetu, mambo ya Instagram, Twitter, Facebook na mengineyo. Hata mtu anayeshirikiana na sisi anapata exposure, anapata muonekano zaidi kwa watu wengi zaidi. Haishii hapo tu kwa wale watu labda 50,000 au nini walioko pale kwenye tamasha, anaonekana mpaka kwenye hii media hii. Sasa halafu kitu kingine ambacho kitasaidia pia katika kuongeza masuala ya utalii kwetu ni lile swala la haya hivi vivutio vyetu, maeneo ya kale, mali kale na vitu kama vile. Sasa haya maeneo yetu sisi ni mengi, na tunategemea kwamba kwa kuwa na wafadhili na kuongeza nguvu zaidi ya ushiriki wa watu wengine, hasa na hivi vikundi vyetu tutavipanga zaidi vizuri, viwe vizuri zaidi katika kutunza haya maeneo yetu. Na jambo ambalo tunafuatilia sasa ni kupata access roads, zile njia za kufikia kule hatua ya mwisho kuingia kwenye haya maeneo. Kuna mapango mazuri, kuna vivutio vingi, kuna mapori mazuri, kuna nyumba za zamani zilizojengwa na vitu vingine kama hivyo. Vyote hivyo ni vya mvutio. Halafu sisi pia kivutio chetu kikubwa ni watu. Hawa makundi haya tulionayo, kwa mfano akina mama kule nyumbani kwao, ukienda ukafanya maisha yao yale, unaweza ukaona vitu vingi sana vikakuvutia zaidi. Hawa akina baba nao, jamii yetu yote kwa ujumla, wana mambo mengi sana. Wale wachungaji nao wana mambo yao mengi mazuri ambayo unaweza ukakuta ukaangalia. Kwa hiyo vitu viko vingi.
Na waomba mfike katika Sanjo ya Busiya 77 Fest huko Ukenyenge kuanzia tarehe 5 kwenda mpaka tarehe 7. Hasa tarehe 7 usikose. Kama wewe mna Shinyanga, ujue huko ndiko patakuhusu siku hizo. Ukifika huko utaona vitu vingi sana vya uasilia wako. Utaweza kujitambua wewe ni nani, utaelewa historia, pale tutaonyesha historia, utaelewa utamaduni wako katika upana wake, utaelewa hata uongozi wa wetu ule tulionao katika himaya za Kisukuma, na huko pia utaweza kuona watu tunavyoishi katika himaya mojawapo, hii himaya ya Busiya, na utaona burudani nyingi sana, na hata biashara ziko pale. Wenye kufanya biashara ndogo nao wako, na wenye kufanya biashara kubwa nao tutakuwa nao. Karibuni sana, msikose kuja, karibuni sana.